Ukiangalia wenzetu upande wa pili, wenzetu wamewekeza nguvu nyingi sana katika hivi vitu na kila mtu ana kitu ambacho anachokipenda. Kuna watu wengine wanakesha madisco, kuna watu wengine wanakwenda kwenye music na nini na nini. Kuna watu kama sisi huwa tunapenda hivi vitu, lakini tulikuwa hatuvijui wapi tunaweza kuvipata. Kwa hiyo baada ya kuniletea ile wazo mdogo wangu, mimi huyu ni mdogo wangu, huyu pia ni mdogo wangu, umeona bwana. Baada ya kuniletea mawazo nikasema ni kitu kizuri na mimi nitakuwa mmoja wapo wa kuwasupport katika jambo lenu. Tutaweka nguvu zetu hapo ili jambo liende vizuri. Nini nataka kuongea ndugu zangu, wale Waislamu na hata ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, unajua kujifunza hakumaanishi wewe ni mtu wa dini gani, ama kusikiliza kitu kizuri. Uzuri wenyewe sasa hivi dunia yetu imekuwa ni kama kiganja, kitu kinapokuwa kizuri watu wengi huwa tunakisikiliza. Kwa hiyo mimi nawakaribisha watu wote hapa Ramada siku ya tarehe 27, na kiukweli tuna surprise nyingi sana ambazo tumewaandalia. Kama hicho ni kitu kikubwa sana ambacho wamekifanya kuandaa zawadi kwa ajili ya mama yetu Daktari Samia Suluhu. Ni kitu kikubwa sana kuandaa kitu kwa rais wetu na mzazi wetu pia. Siku zote ukimpa mzazi wako zawadi huwa yeye pia anakuwa anafurahia. Kwa hiyo ni jambo kubwa, jambo zuri, na tunahitaji kuwapa support nguvu pia. So sisi tu ambao tu waigizaji, wasanii ama watu waimbaji wa kasda, hata wale wadau wengine tunapaswa kuwapa support hao. Tuje tusikilize kaswida nzuri, waimbaji uzuri wake kuna Huraira, Rahma Tashtiti, ni watu ambao mimi nawajua na mimi ni mtu ambaye nawafuatilia. Ukisikia hata ile playlist yangu pale, ukiangalia kwenye simu yangu, huwa mara nyingi sana namcheza sana Huraira. Lazima, haiwezi kupita siku mimi bila kusikiliza kitu kutoka kwake. Manake unajua ni kiasi gani moyo unakuwa unapata amani, unapata furaha kusikiliza kitu ambacho kiko ndani ya moyo, vitu ambavyo vya dini vinatufundisha, vinatuelimisha pia. Kama tunavyoona sasa hivi jamii yetu imepotoka sana. Kuna muda hatuwezi kuwapata hawa watu. Basi kama hatuwezi kuwapata kuja misikitini, tusikilize hata hivi vitu ambavyo wenzetu wanatuandalia, na sisi nguvu yetu kubwa ni kuwa support. Asanteni sana na washukuru kwa muda wenu mlotupa. Tunawakaribisha hapa Lamada, tuko siku ya tarehe 27, tutakuwa na vitu vingi vingi sana. Asante sana, tuko wengi na nipeleke kijiti kwa wenzangu pia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Said Musa Huraira maarufu. Ni mwimbaji wa kasida lakini pia ni mwandaaji wa hafla za kasida zinazotambulika kwa jina la Baitul Halal nchini Tanzania. Niko hapa kubwa zaidi kwa jambo moja tu la kumsupport au la kumsemea ndugu yangu Rahma Tashtiti ambaye yeye anatarajia inshallah tarehe 27 ya mwezi huu wa 12 2024 kuwa na jambo lake inshallah hapo Lamada Hotel Ilala. Na sisi kama waimbaji wa kasida, nikiwa niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha waimbaji wa kasida nchini Tanzania, niko hapa kwa ajili ya kuwakaribisha wapenzi, wadau, waimbaji na watu wote ambao wamekuwa wakitusupport kwenye kasida zetu kuhudhuria kwenye hafla hii tarehe 27 inshallah, kwa sababu kuna mambo mengi mazuri. Inshallah kutakuwa na dua kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kama alivyotangulia kusema mwandaaji hapa Mr. Nasri, kuwa kutakuwa na tuzo, kutakuwa na mambo mengi ambayo bila shaka waandaaji wameandaa kulingana na yale mambo ambayo wamekuwa wakiexperience kwenye kasida zetu. Kwa hiyo sisi tunatarajia inshallah kuwa sehemu ya kumsupport, kwa maana tutakuwa live inshallah Lamada Hotel kwa ajili ya kuwaburudisha watu, kuwaburudisha wapenzi ambao watakuwa wamekuja kumsapoti Rahma Tashtiti. Na sisi ni wajibu wetu pia kumsapoti kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri, ni mtu ambaye mjongeo wake unauona ni mzuri, lakini pia yote kwa yote ni kupata sapota ya mtu ambaye amemshikilia. Pia ni mtu mzuri, ni mtu ambaye anahakikisha mambo yanakwenda. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana, niwakaribishe watu wa medias, mtusemee huko, likisemewa jambo lake basi limesemewa kasida nzima, kwa maana mlisemee, lakini pia Kuwaomba watu waweze kufika tarehe 27 ili mambo inshallah yawe mazuri. Sitaki kuahidi mambo mengi yatakavyokuwa, kwa sababu mwenyewe yupo, anaweza akaahidi au anaweza akatoa surprise yeye mwenyewe. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kumback up inshallah. Shukran sana na niwatakie kila la kheri inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Rahma Said Hamad au unaweza kuniita Rahma Tashtiti. Ni mwimbaji wa kasida kutoka Dar es Salaam, Tanzania, lakini pia ni mkurugenzi wa Tashtiti Classic. Niko hapa kuwakaribisha katika tamasha la kasida linalokwenda kwa jina la Kasida Night litakalofanyika tarehe 27 mwezi wa 12 2024 hapa Lamada Hotel. Tutaanza saa 1 usiku mpaka saa 6 usiku. Lengo la tamasha hili, nadhani malengo yapo matatu, nadhani na yote yameshazungumzwa, lakini hapa kwenye lengo la pili, kwenye kumuombea dua rais pamoja na surprise kwa ajili ya rais. Siwezi kuzungumza ni surprise gani, lakini niahidi kwamba nitafanya kile ambacho Mungu amenijalia. Nini nimekiandaa? Basi niwaombe tuweze kujumuika siku hii, na gharama za viingilio itakuwa ni 20,000 kawaida, VIP kwa shilingi 50,000 na VVIP kwa shilingi 100,000. Lakini hapa kwenye viingilio pia kuna meza kwa ajili ya familia. Hii inakuwa na watu 10, lakini utaipata kwa shilingi 400,000. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia kupitia 0782 87 27 22 au 0784 65 45 19. Karibuni sana.